Kichwa cha somo letu asubuhi hii njema kinasema kujitia nguvu juu ya Israeli. Kujitia nguvu juu ya Israeli. Na sura hii ya 16 inatupatia taarifa juu ya kiongozi mmoja wa Israeli aliyekuwa anaitwa Asa. Na huyu Asa mwishoni kabisa mwa uongozi wake, Biblia inasema yeye alilala na baba zake katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ya 16, Mambo ya Nyakati wa pili 16 na ule mstari wa 13 na mstari wa 14, anasema alipokuwa amemaliza safari yake ya kulitumikia shauri la Mungu mbele ya wana wa Israeli, akalala na baba zake, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Na wana wote wa Israeli wakamlilia, wakamwombolezea, kisha wakamzika katika mji wa Daudi. Of course wakamheshimu kwa namna pekee sana, wakampaka manukato, wakamwekea na machanganyiko mbalimbali ya madawa, wakamfukizia mafukizo makuu sana, lakini mwisho wa siku wakamzika. Na walipokuwa wamemzika, na huyu Asa alikuwa ni mcha Mungu, aliyemcha Mungu kweli kweli na kufata njia yote ya Daudi baba yake. Na katika familia yake alikuwa amezaliwa mtoto. Mtoto mmoja huyu alikuwa anaitwa Yehoshafati. Na Yehoshafati alikuwa amefundishwa na Asa namna ya kumcha Mungu na kumtumikia Mungu. Na baba yake anapokufa sasa, ndiyo Yehoshafati anarithi kiti cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na anaporithi kiti hiki cha ufalme, anaanza kutawala akiwa tu kwenye umri wa ujana. Alikuwa ni kijana huyu mtu wa Mungu huyu. Maana ndivyo tunavyosoma habari zake katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 31 na mstari wa 32. Biblia inasema Yehoshafati akatawala juu ya Yuda. Alikuwa na umri wa miaka 35 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 25 huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Azuba binti Shilhi. 32. Akaiendea njia ya Asa babaye, wala hakuiacha, akifanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo akaamua kumcha Bwana. Haleluya. Akaamua kumcha nani? Kumcha Bwana. Kwa hiyo kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati sura ya 17 na mstari wa kwanza unaposema, na Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake, akajitia nguvu juu ya Israeli. Maana yake kujitia nguvu, ili neno kujitia nikawa naliangalia kwenye kamusi ya Kiebrania, wakasema lenyewe kwa Kiebrania inaitwa kashaki. Kashaki iko na maana nyingi, lakini nikazipenda tatu miongoni mwa hizo. Moja inamaanisha kufanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya matengenezo, wanatumia msamiati wa kuamend. Lakini mbili, akasema ni kuripea. Unatengeneza kilichoharibika, unakamilisha kilichopungua, unakiweka vizuri kilicho na matatizo ambacho hakijakaa vizuri. Kwa hiyo akashika kazi ya kutengeneza. Lakini tena neno la pili ni kufortify. Fortify. Akajiimarisha, akajijengea ngome. Ngome kama mtawala wa kisiasa, ngome kama kiongozi wa kanisa, taifa la kidini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akajijengea ngome, akajitia nguvu juu ya Israeli.
Na awe anafanya matengenezo ni kwa ajili ya Israeli. Awe anajiimarisha na kujijengea ngome ni kwa ajili ya Israeli. Lakini tena kashaki maana yake ni kwamba uwe unafanya amendment au reparation au hiyo fortification, ni kitu ambacho ni constant, continuous, ni endelevu, haina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akajitia nguvu juu ya Israeli, maana yake akaanza kufanya matengenezo, na matengenezo ambayo anaanza nayo ni kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Maana kwa lugha hiyo anatuambia huwezi kufanikiwa kisiasa usipomtafuta Bwana. Huwezi kufanikiwa kiroho usipomtafuta Bwana. Na ili ufanikiwe kiroho yako tu mambo mawili. Jambo la kwanza ni uinjilisti, utume, na jambo la pili ni uwakili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vitu hivyo viwili Yehoshafati kijana huyu alivifanya na akawaweka Israeli, nao wakaingia katika kazi. Kwa hiyo ule mstari wa 3 katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 3, mstari wa 4 na mpaka mstari huu wa 6. Biblia inasema hivi: naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za baba za Daudi babaye, asiyatafute mabahari, lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake. Yehoshafati akaletewa zawadi na Yuda wote, basi akawa na mali na heshima tele. Bwana Yesu asifiwe. Akamtafuta Mungu. Kwa hiyo anatufundisha sisi wacha Mungu wa leo kwamba ikiwa wataka kufanikiwa katika jambo lolote lile, liwe la kisiasa, kwa maana ya mambo ya kimwili, kwamba wewe ni mfugaji au wewe ni mkulima au ni mfanyakazi au ni mjasiriamali au ni yeyote miongoni mwa watu wa dunia hii, moja, lazima uanze na matengenezo yanayojenga mahusiano yako na Bwana, ndivyo utakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo utakavyofanikiwa. Na nasema kwa sababu alimtafuta Bwana, Bwana naye akauthibitisha ufalme mikononi mwake. Yaani yeye hakukiona cheo chake cha mfalme kama ni cheo kikubwa kinachomfanya sasa akae na kutumikiwa, lakini aliona cheo cha kifalme kama ni fursa ya kumtumikia Mungu. Na huyu ni mfalme anamtumikia Mungu. Lakini leo wako watu eti kwa sababu tu ana duka anasema hapana, nina duka siwezi kumtumikia Bwana. Eti kwa sababu tu ni mjasiriamali yuko na shughuli zake hapo mjini anasema hapana, siwezi kutoa haya masaa mawili kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kwa sababu ni mfanyakazi anasema Bwana, nilipewa overtime. Kwa sababu, yani sababu ziko nyingi, kila mtu anao udhuru wake. Kwa hiyo kazi ya Bwana ameachiwa wachungaji, ameachiwa wazee wa kanisa, ameachiwa mkuu wa huduma, ameachiwa kwaya. Si kuna kwaya. Lakini huyu ni mfalme. Akaona kwamba kumbe cheo cha ufalme mbele za Bwana si kitu cha kung'ang'ania. Maana mwisho wa siku cheo hiyo ni dhamana. Ni dhamana tu, na dhamana hiyo amepewa na Bwana. Kwa hiyo akaona ni fursa ya kutumika pamoja na Bwana. Bwana naye alipoona kwamba mfalme ameshuka anataka kutumika naye, akathibitisha kazi yake mkononi mwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikafanikiwa. Wafalme waliomzunguka kando kando yake wakamheshimu, wakamuogopa, wakamletea zawadi. Akakusanya mali nyingi toka katika zawadi hiyo, akawa na nguvu. Akawa na nguvu. Na mstari huu wa Wa 6 mpaka mstari wa 10, Biblia inasema hivi: ukainuliwa, niko Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17 mstari wa 6 mpaka wa 10, anasema ukainuliwa moyo wake katika njia za Bwana, na zaidi ya hayo akapaondoa mahali pa juu na maashera katika Yuda. Tena katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake akawatuma wakuu wake, yaani Beni-Haili na Obadia na Zekaria na Nethaneli na Mikaya, ili kufundisha mjini mwa Yuda, na pamoja nao Walawi, yaani Shemaya na Nethania na Zebadia na Asaheli na Shemiramothi na Yehonathani na Adonia na Tobia na Tobu Adonia, Walawi, na pamoja nao Elishama na Yehoramu, makuhani 9, wakafundisha katika Yuda wenye kitabu cha Torati ya Bwana. Wakazunguka katika miji yote ya Yuda wakafundisha kati ya watu 10. Hofu ya Bwana ikaizungukia ikaziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfalme huyu akasema, sasa kwa kuwa tumefanya matengenezo ya dini, sasa tunaingia kupeleka injili. Haleluya. Yaani injili hatujaanza sisi, toka zamani hizo. Wakahesabu miji ya Yuda iko wapi. Akasema, jamani, mimi nitafundisha, lakini ninyi tangulieni, mtakwenda kila mji mtafundisha. Akawaweka, wewe utahubiri eneo hili, na wewe eneo lile, na wewe eneo lile, na wewe eneo lile. Akawawekea timu, wakaondoka, wakaenda wakaifundisha Torati. Na Waisraeli watu wa Mungu hawa walipoisikiliza Torati wakageuka, wakamcha Bwana, wakafanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu walioizunguka Israeli waliposikia habari ya Torati ya Mungu ikifundishwa kila mahali, yani hilo tu ilikuwa ni vita tosha, wakashindwa, wakajawa na hofu. Biblia inasema kwamba hofu ya Bwana ikawakalia hao mataifa waliowazunguka, wala hakuna aliyewaza tena kwenda kupigana vita na Israeli. Nataka nikwambie, tukiingia katika kazi ya Mungu na kuifanya, tukikubali tukatoka tukaenda kwenye maeneo ambayo wazee wametupangia kwamba twende tukafanye kazi huko, twende tukafanye kazi huko, kila mtu mahali pake, katika kanisa lake, katika tawi lake, katika kundi lake, na kanisa hilo mama, na viunga vya mitaa yake yote, tukakubali tukaenda, Bwana ataleta amani katika ndoa zetu. Bwana ataleta amani kati ya wazazi na watoto. Bwana ataleta amani kati ya mtu na jirani yake. Bwana ataleta amani kanisani. Hatutakulana tena wala kutafunana tena, maana wote wazo letu ni moja, tuifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hicho ndicho ambacho Bwana anakifanya kwa ajili ya Yehoshafati. Lakini tena ukikosa kazi, yani ndio mnaanza kutafutana, mnaviziana. Nani anafanya nini, nimpeleke kwenye baraza la kanisa. Lakini wote mkiwa kwenye kazi, kwanza hata hiyo nani anafanya nini aende kwenye baraza haitakuwepo. Ikitokea ni kwa bahati mbaya katika kazi. Maana wote tutawaza kufanya kazi na kuifanikisha. Tuifanye kazi ya Bwana ifanikiwe, kisha Bwana abariki kazi zetu za mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana akambarikia Yehoshafati, akawa mtu mkubwa Yehoshafati. Na hata mara baada ya kupeleka watu wakahubiri huko na huko, hata mara baada ya kupeleka watu wakahubiri huko na huko, yeye mwenyewe Yehoshafati aliondoka akaenda akafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii amina hii sisikii vizuri, kwa hiyo inanipatia shida, naona kama vile nirudie hivi. Maana si tuko hapa Bwana au kuna jambo lingine? Hakuna jambo lingine. Yaani kazi tuliyokuwa nayo hapa ni ya kumsifu nani? Bwana. Haleluya. Sasa hebu tusome katika kitabu hiki cha, unajua Yehoshafati akaendelea na matengenezo. Hakuishia hapo. Anafanya matengenezo, alafu tena huko anafanyaje? Anapiga uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya matengenezo, alafu tena anafanya nini? Anapiga uinjilisti. Biblia yangu inaniambia katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 19. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 19 na ule mstari wa 4 na kuendelea.
Biblia inasema hivi: na Yehoshafati akakaa Yerusalemu, akatoka tena kwenda kati ya watu toka Beersheba mpaka milima ya Efraim, akawarudisha kwa Bwana Mungu wa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakutulia. Akishagundua kwamba eneo lile limetanga mbali na Bwana, hakai kwenye kiti cha enzi. Asipotuma watu, anatoka yeye mwenyewe, anakwenda. Akaenda Beersheba, maana amesikia huko watu wametanga mbali na Bwana. Akaenda huko, akapita mji kwa mji, nyumba kwa nyumba, kiunga kwa kiunga, mtaa kwa mtaa. Mfalme huyu na kitabu cha Torati mkononi mwake anafundisha, na akafanikiwa kuwarudisha watu kwa Bwana. Nataka nikwambie, katika mpango wa kuiokoa dunia hakuna alichokiweka Bwana chenye uwezo wa kuwarudisha watu kwake isipokuwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipolifundisha hili, mimi nataka nikwambie, sisi tutapotea kwa kutokutimiza wajibu wetu tunaofahamu vizuri, lakini hao nao watapotea. Na Biblia inasema atakayepotea ambaye hajui atapigwa kidogo, lakini atakayepotea naye jua atapigwa namna gani? Sana. Kwa hiyo sio mchezo. Hii ni serious business. Bwana Yesu asifiwe. Anajua Mungu naye, Mungu unajua, katika walimu mwaka fulani hivi wakaleta kitu kinaitwa BRN, Big Results Now. Nilipohudhuria ile semina ya BRN, wakasema siku zote walimu tumekuwa tukifanya business as usual. Sasa hivi tunatakiwa kufanya business unusual. Bwana Yesu asifiwe. Yaani BRN, Big Results Now, inakuja na business unusual. Yaani hiyo ni elimu kwamba ili watoto wafaulu sana lazima watoto walimu wafanye kazi kwa namna isiyokuwa ya nini? Ya kawaida. Alafu sisi walimu wa neno la Mungu wa ufalme wa mbinguni tuna siku zote tunafanya kazi kwa mazoea. Bwana effort. Sasa wanakwaya si wataenda, si ndio wanatimu? Na kanisa lina watu 700, kwaya ina watu 18. Yaani watu 18, eti watu 700 wanaamini watu 18 wakienda kwenye kazi wataifanikisha kazi kama ambavyo wangefanikisha watu 700. Kama watu 18 wameenda kwenye mkutano na mkutano wamekuja wageni 40, tungeenda 700 wangekuja wageni wangapi? Wangekuja wageni wengi. Kwa hiyo sisi tunakwenda na business as usual, hatuendi na business unusual. Na wakati huu ni wa BRN. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati huu ni wa BRN. Maana Bwana amesema myaonapo jueni kwamba niko karibu milangoni, kwani hamuyaoni? Na alisema tukiona tufanyeje? Tuchangamke na kuvinua vichwa vyetu wapi? Kwa nini twatazama chini wakati ni wakati wa kutazama juu? Na huwezi kutazama juu halafu usiende kwa jirani. Huwezi kutazama juu usiende kwa sabato ya wageni. Huwezi kutazama juu usiende kwenye viwanja vya effort, kwamba inarushwa kwa redio au kwa satellite au ni mhubiri anasimama katika eneo mahalia na kuongea na watu wa Mungu. Lazima uende, maana matokeo makubwa hayaji vivi hivi. Lazima uende. Mfalme akaenda. Na alipoenda akaona oda, nidhamu sio nzuri, nidhamu ya kisiasa, nidhamu ya kiroho haiko vizuri katika Israeli. Akaamua kuweka makadhi. Mstari wa 5 unasema hivi, akasimamisha makadhi katika nchi, katikati ya miji yote yenye maboma ya Yuda, mji kwa mji. 6, akawaambia hao makadhi, angalieni myafanyayo, kwa kuwa hamfanyii mwanadamu hukumu, ila Bwana naye yupo pamoja nanyi katika neno la hukumu. 7, basi sasa hofu ya Bwana na iwe juu yenu, angalieni mkaifanye, kwa maana kwa Bwana Mungu wetu hapana uovu, wala kujali nafsi za watu, wala kupokea zawadi. 8, tena katika Yerusalemu Yehoshafati akasimamisha na Walawi na makuhani na wakuu wa mbali za mababa wa Israeli wawe kwa hukumu ya Bwana na kwa mateto. Nao wakarudi Yerusalemu. Akawaagiza akasema, mstari wa 9, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana, kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kazi ya Bwana ifanikiwe katika mikono yetu, lazima moyo kamili wa hiari wa kupenda kumtumikia Bwana Utawale mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikamfurahia jamaa moja. Kuna jamaa moja hapo kibanda chake cha kushona kimeandikwa kazi Ulaya. Kazi Ulaya. Tulienda kwenye kibanda chake pale. Alikuwa ameacha kazi, na yule jamaa nasikia ni fundi mmoja mashuhuri sana na yuko na wateja wa kumtosha. Lakini aliacha kazi, yeye na mke wake wakaenda kwenye ibada, kwenye utumishi. Na suti moja tu nasikia anashonia 50,000 kama sikosei. Na yuko na wateja wa kutosha. Unafikiri anakusanya shilingi ngapi? Si ni nyingi sana. Lakini ameacha ile kazi, amefunga pale, amekwenda kwa kazi ya Bwana, yeye anaita utumishi. Akaenda kwa utumishi. Alipotoka tena, sisi tulipofika pale kwenye kibanda chake tulikuwa tumeenda kutengeneza hizi suti za vijana, hizi uniform za vijana hizi. Kwa hiyo tukakaa tukamsubiri, yuko kwenye utumishi. Alipomaliza utumishi akaja akatukuta, akatupima. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtumishi, ni mpendwa. Sisi ni Waadventista, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunafanya kwa viwango vya chini, alihali tunajiita masalio. Je, maana Bwana alisema katika Injili akasema watoto wa ulimwengu huu wako na hekima ya hali ya juu katika mambo yao ya ulimwengu. Kwa hiyo anatazamia kuliko sisi. Kwa hiyo anatazamia sisi wana wa ufalme tuwe na hekima ya juu katika mambo ya ufalme na utendaji wa hali ya juu katika mambo ya ufalme, lakini tuko na viwango vya chini kuliko ya tunavyopaswa kufanya. Na sasa asubuhi ya leo ichukue kama changamoto. Na mimi nikafurahi kufahamiana yule mtu wa Mungu. Akasema mtumishi, maana wakamtambulisha bwana huyu ndio mchungaji wa Mpanda wa kanisa la Sabato. Akasema mtumishi, nafurahi kufahamu, tutashirikiana. Nikasema karibu sana. Basi ikiwa tumeshindwa kujifunza humu, tujifunze kwa watu wa Mungu wengine walioko huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Namna wanavyofanya na kumtumikia Mungu walau kwa elimu ile waliokuwa nayo. Na Yehoshafati ya kuishia hapo sasa. Mungu akaruhusu jaribu limwijie Yehoshafati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio kwamba eti ukimtumikia Mungu ndiye hakuna majaribu. Na mimi nataka nikwambie, Yehoshafati alifanikiwa sana, akawatumia sana Walawi na wainjilisti wale wahudumu wa hekaluni, kwa sababu hakukuwa na shida katika uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnapromotiwaje? Bwana Yesu asifiwe bwana. Hakukuwa na shida katika uwakili. Uwakili ulikuwa umekaa vizuri. Kwa anaagiza tu Mlawi fulani, posho yako hii hapa, kafanye kazi kule. Mlawi fulani, kuhani fulani, posho yako hii hapa, kafanye kazi kule. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda. Hakukuwa na shida katika uwakili. Maana shida ilipotokea katika uwakili, Walawi wote walitawanyika wakaenda kwenye shughuli zao mashambani. Lakini uwakili uko vizuri, umekaa vizuri, sasa ni utume. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi katika uwakili tumejitahidi, ingawa ni kwa asilimia kidogo. Maana nilikuwa napitia pitia mafaili yetu nikagundua asilimia zetu za uwakili ziko chini ya 50, yani hata nusu hatujafika katika mtaa wetu huu. Lakini kwa asilimia hizo hizo tulizo nazo, wakati tunaendelea kukua, hazituzuii kufanya utume. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliopo waaminifu, hao wanao uwezo wa kushirikiana na hao wengine kuifanya kazi na ikafanikiwa. Sasa wakiwa katika kilele cha mafanikio ya kazi ya Injili na ujenzi wa taifa, jaribu likaja. Ndugu zao watoto wa Lutu na watoto wa Esau wakaja katika vita dhidi yao. Kwa hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 inasema hivi: ikawa baadaye wana wa Moab na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. 2, wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasoni Tamari, ndiyo Engedi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo vita imekuja, maana shetani afurahi kuona uwakili unakwenda vizuri bila vikwazo. Shetani hafurahii kuona utume unakwenda vizuri. Watu wanatengeneza njia zao, watu wanamrudia Bwana, watu wanamwamini Kristo, wanaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Watu wanafundishwa kuitii sheria ya Mungu, ikiwa ni pamoja na kuitunza amri ya 4, ibada ya siku ya Sabato. Shetani afurahii hayo. Kwa hiyo akasema, Yehoshafati, mimi lazima nikusumbue, lazima nihakikishe uwakili unadorola, lazima nihakikishe utume hauendi, na mkifanya ni zile effort zinaitwa effort ngonjwa, yaani ni fundi mitambo, muhubiri na wanakwaya peke yake, ambazo hazina mafanikio na yakiwepo ni kidogo. Akasema lazima nikudhoofishe. Kwa hiyo akaleta vita. Wana wa Amoni, wa Moabu na wa Edom wakapanga vita, wakaja katika Engedi wakasema lazima tukushambulie, tukikushambulia hutakwenda kufundisha, tukikushambulia hutatoa zaka na sadaka, tukikushinda hapo tumekumaliza kiroho, na tukikumaliza kiroho tumekumaliza kisiasa. Okay, sasa habari zikamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani habari zikasafiri zikamfikia, zikamwambia Yehoshafati, vita imepangwa na wana wa Lutu na wana wa Esau, wamekuja kutushambulia. Na mfalme huyu aliposikia vita akasema ninashukuru. Na katika habari ya kukusanya na nataka nikwambie uinjilisti na uwakili haiko nje ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita tena kubwa kuliko hiyo. Maana Waefeso sura ile ya 6, Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12 unasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani injili ni sehemu ya mashindano, ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitegemee eti ukitangaza effort shetani atakaa, lazima aje, maana anajua mnataka kwenda kuokoa, kuwaelekeza watu kwa Mungu. Kwa hiyo atawapiga usingizi, atawapiga uchovu, alafu atawapiga mawazo yaliyo kinyume na kazi ya Bwana. Maana mkihudhuria hamtaenda peke yenu, mtaenda na majirani zenu na marafiki zenu na ndugu zenu wasioamini, mtakwenda nao, watasikia na kuokolewa. Kwa hiyo anawakataza msihudhurie, ili effort iwe dhaifu na asiweko wa kuokolewa. Lakini wakati huo moja, mkuu wa huduma na katibu wa huduma na mratibu wa waliovutiwa wameshatuambia kwamba jamani, maeneo ambayo tunaweza tukaenda ujumbe ukasikilizwa na kupokelewa ni haya na haya. Baraza likakubali, halmashauri ikakubali, kwenye utekelezaji tukarudi wapi? Nyuma. Yehoshafati na kamati zake hawakurudi nyuma. Cha kwanza aliposikia vita imepangwa, akaamsha kamati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaamsha kamati. Kamati ya kwanza ya kuiamsha alikuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Akamwamsha Bwana, maana Bwana siku zote ametulia pale, anasubiri watu wamwambie iko kazi ya kuokoa, njoo utangulie kazini na sisi tutaambatana pamoja nawe. Haleluya. Kwa hiyo akaamsha kamati, mstari wa 3 mpaka mstari wa 10 wa Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20. Yuko na habari za kusema pale. Kamati ya kwanza, hebu tusome mstari ule wa 3 na mstari ule wa 4. Anasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Haleluya. Kwa hiyo yeye akaanza, maana aliogopa vita. Alisema adui amekuja kushambulia, adui amekuja kuharibu haki na kazi, adui amekuja kuzuia watu wasiokolewe, nifanyeje? Akauelekeza uso wake amtafute nani? Amtafute Bwana. Lakini haikutosha, akaona nguvu ya mtu mmoja, watu wachache hawawezi kufanya kazi ikaenda vizuri, akaita Yuda nzima.
Na Yuda nzima wakasema, ni kweli mfalme, peke yako hutafanikiwa, tutaungana pamoja na wewe. Kwa hiyo ikaundwa kamati ya maombi ya taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia kwenye maombi, wakafanya sala, wakafanya dua, wakamlilia Bwana na Bwana akasikia. Haleluya. Akasikia. Kwa hiyo kamati ni za muhimu ili ufanikishe kazi ya effort ya mahubiri ya aina yeyote. Kamati ni za muhimu, kwamba ni kamati ya maombi, kwamba ni kamati ya chakula, kamati ya manunuzi, kamati ya mapishi, kamati ya ukaribishaji, kamati ya ualikaji na ufunguaji wa madarasa mitaani, kamati ya mbalimbali kama tunavyozifahamu, lazima ziwepo na ziwe active, zifanye kazi na majukumu yao ili kazi ya Bwana ifanikiwe mikononi mwetu. Tukiweka tu kamati halafu tukaacha sisi ni wanakamati na tusifanye majukumu yetu, ni vigumu kufanikiwa katika hayo. Lazima kamati zifanye kazi. Nje ya hapo ni vigumu sana. Tutatengeneza taarifa. Bwana, mahubiri ya satellite, mtaa wa Mpanda tulikuwa na vituo 12. Basi. Bwana, effort, mtaa wa Mpanda tumefanya effort 8. Basi. Maana ni effort za taarifa, sio za kuokoa watu. Na Bwana hakututuma tukatafute taarifa, ametutuma tukauokoe ulimwengu kwa kupeleka injili kwa kila kiumbe. Na unapofanya kazi automatiki unapata taarifa, lakini ukitafuta taarifa waweza usiokoe. Bwana Yesu asifiwe. Maana taarifa unayo. Ukifanya kazi wamfurahisha Bwana, ukitafuta taarifa wamfurahisha mtu. Mpendeze kwanza Bwana, kisha umpendeze na mwanadamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Na kamati ikaomba. Kamati hii ilipokuwa imeomba vya kutosha, yaani imeomba kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walipokuwa wameomba kweli kweli, Bwana akanyanyua nabii katikati ya Israeli, akaleta ujumbe wa matumaini. Haleluya! Akaleta ujumbe wa matumaini. Mstari wa 14 mpaka wa 19 Biblia inasema hivi: ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope. Haleluya. Unaogopa kwamba hautapata chakula? Bwana anasema usiogope, songa mbele na kazi, hakuna haja ya kuogopa, usitie hofu. Unajua Petro alipomwambia Yesu, kama wewe sio mzimu, wewe ndiye Yesu yule yule, hebu niambie nije. Akamwambia njoo, akatembea. Wow. Akatembea, akatembea. Alipotia shaka akazama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitia shaka, ukiondoa imani, kazi ya Bwana haitafanikiwa wala shughuli zako hazitafanikiwa pia, maana umetia shaka. Na mafanikio yanakuja kwa kumwamini Bwana peke yake na kumtegemea. Kweli shughuli zako utafanya, yeye atazifanikisha. Kazi ya kuokoa utafanya, yeye ataokoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote yeye ndiye mfanikishaji. Kwa hiyo akawaambia msiogope, anawaambia wasiogope. Na kwa nini wasiogope? Anasema wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakimsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Wakohathi na wa wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wakaliamini neno la Bwana, wakaondoa woga, maana wameambia kazi yao ni kujipanga. Weka kamati vizuri, wazee wasimame vizuri, kwaya zikae mahali pake, mkuu wa huduma kae mahali pake, mchungaji mahali pake, kila mtu mahali pake, kwa ajili ya kufanikisha vita, kwa ajili ya kufanikisha kazi mikononi mwao. Lakini Bwana atapigana kwa ajili yao. Wakaamini, wakamsujudia, waliposimama wakaimba nyimbo za sifa. Na wakati ulipofika sasa wanatoka kwenda vitani, angalia sasa kitu anachokifanya Yehoshafati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anachokifanya Yehoshafati hapa mwishoni ndio mimi huwa kinanifurahisha. Yaani kilionyesha imani ya hali ya juu. Hebu sasa tumalizie presentation yetu ya asubuhi ya leo kwa kusoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Tutasoma huu mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Anasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka wavizi yao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanyaje? Wakapanga majeshi. Mbele yuko Bwana ndiye ametangulia, na sasa aonekani. Kwa hiyo anayeonekana wa kwanza ametangulia ni nani? Ni waimbaji. Labda ndio sababu kwaya ikija tu effort wanasema kwaya ni wanatimu wa kwanza, maana huku wakamsifu Bwana ili Bwana ashuke na kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nyuma ya wanakwaya walikuwako sasa vikosi mbalimbali vya wanajeshi. Haleluya! Vikosi mbalimbali vya wanajeshi, wanajeshi wa mishale, wanajeshi wa mikuki, wanajeshi wa mapanga, wanajeshi wa kila aina, wakawa nyuma ya wanakwaya. Halafu mfalme akawa huku mwisho, wakamachi kwenda vitani, na wanakwaya wakaanzisha wimbo, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Walipoimba, Bwana akaleta jeshi lisiloonekana, likawapiga wa Moabu likawamaliza, likawapiga wa Edom likawamaliza, likawapiga wana wa Amoni wakawamaliza. Na wanapofika katika viwanja vya vita, wakafika ili tu wanajeshi wateke nyara. Bwana Yesu asifiwe. Wakateka nyara kwa muda wa siku 4, na baada ya kuteka nyara wakarudi huku wakimsifu na kumshangilia Bwana kwa ushindi aliyowapatia. Kwa hiyo ikiwa tuwapeleka wanakwaya mbele sio vibaya, maana ndio wanajeshi mstari wa mbele. Hata Yehoshafati alifanya hivyo, lakini tusiwache peke yao, twende pamoja nao, maana wao wataimba, sisi tutateka nyara katika kufungua madarasa na kufundisha na kukaribisha na kufungulia Biblia na kushawishi wapate kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwaachia peke yao, ndipo hakuna atakayeteka nyara, ndipo hakuna atakayeokolewa. Asubuhi ya leo wangapi wanasema Bwana tusaidie tuifanye kazi yako? Na kama mlivyoweka nadhiri mbele za Bwana, tuwemo kazini katika siku zilizosalia na watu wengi wataokolewa. Ni wasihi tusimame tupate kuomba. Tuombe. Baba mwema unayeishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umenena nasi asubuhi ya leo. Yatosha kwamba tumesikia, mioyo yetu imeyeyuka, kwa hiari tumekubali kuwemo katika kazi yako. Pinzani utakuja, lakini wewe uliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule aliyeko katika ulimwengu. Tuwezeshe kujitia nguvu juu ya Israeli, tuyatengeneze yaliyopungua, tuifanye kazi yako na watu wengi wakaokolewe kama matokeo ya kazi hii. Maana tumekuomba na kuamini, kwani tumekuletea maombi haya kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.